Jina la Bwana libarikiwe sana. Baadaye tulipomaliza sasa tunaachanaje? Nikaanza kutembea hivi. Mimi nilikuwa natembea siku hiyo, nimekutana na huyo tuliyemhudumia. Mimi natembea sina habari. Na siku hiyo sikuwa na hela mzee Mtaki hata senti mfukoni. Nilikuwa najaribu kutembea tembea tu nikafanye nini mahali. Nikashangaa siku hiyo bonge la pochi ile sasa. Ilibidi nikodi hata gari siku hiyo, nikajisikia kama mheshimiwa na mimi. Yesu ni mzuri sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huwa Yesu ni mwema. Sikiliza niseme neno la mwisho ni hili. Sema amen. Sikiliza nikwambie neno hili. Rafiki wa kweli sio baba mzazi wala sio mama mzazi. Rafiki wa kweli ni Yesu Kristo. Baba mzazi na mama mzazi wanaweza kupendelea. Akiwa na watoto 7, yule ambaye ni msomi, ana maplado, ana cheo, ana heshima na mali nyingi, utasikia anamkumbatia, huyu ndio mwanangu sana kuliko wote. Andulile ambaye hana chochote sio mtoto wake. Wazazi tunapendelea. Hata mimi ni mzazi na watoto 6 na wajukuu 2, lakini napendelea yuko nayempenda kuliko zaidi. Yaani hiyo sio siri kwa sisi wazazi. Yuko nampenda zaidi ambaye hata wakimgusa moyo unakuta unauma. Wazazi tunapendelea. Ukiona mtu ana ndala, ana mandala, huyo sio mwanao, ila mwenye yuko vizuri, yuko safi, mwanangu sana kuliko wote, na wote wametoka tumboni mwako. Rafiki wa kweli si kiongozi wa dini. Kuna watu wanakataa kuokoka eti kwa sababu ya kiongozi wa dini. Kiongozi wa dini hana mbingu ya kukupeleka. Hatuna mbingu ndugu yangu. Biblia inasema sisi wenyewe tutasimama mbele za kiti cha enzi cha Mungu cha hukumu kutoa hesabu tuliyoyatenda duniani. Kwa mwingine anakataa kiongozi wa dini achangie hata panado, achangie hata nauli, unapata shida, hata mafuta unakula bila mafuta chakula. Na kusikitikia sana unayemkataa Yesu kwa sababu ya kiongozi wa dini yako. Kiongozi wa dini sio rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ni Yesu. Na ukitaka kujua rafiki wa kweli sio kiongozi wa dini, itokee misiba miwili, watajiri sana na wamaskini sana, utaniona nitakako kwenda. Ndio maana utaweza kuona misiba ya matajiri, unaweza ukatukuta tumejaa na manguo yetu ya kidini, lakini msiba wa maskini unaweza ukamkuta mmoja tu, kiongozi wa dini mmoja tu. Kwa nini? Kwa sababu msiba sisi tunapendelea, tunaangalia mazingira, lakini Yesu hana upendeleo. Hata msiba wa Lazaro alikwenda. Tena Biblia inasema Yesu akalia machozi, akaguswa na msiba wa maskini. Sikiza nikueleze, sisi tunapendelea. Rafiki wa kweli ni Yesu, hata kuacha popote atakuwa na wewe, na neema yake itakuwa juu yako. Unamkataa bure. Rafiki wa kweli, hata wanaokataa wokovu kwa ajili ya mume na kushangaa. Mume anaweza akakuacha, mke anaweza akakuacha. Yaani Yesu ni bora kuliko chochote, kuliko mke, kuliko mume. Au anaweza akafa huyo mume, unamkataa Yesu kwa sababu ya mume, au wewe ukafa, yeye akaja akaibuka na mwingine mzuri kuliko wewe, hata kuliko wewe. Baadaye ikawa hasara kwako. Ni heri ungekuwa na Yesu ukapata wokovu. Najifunza, nasikiliza, wengi hawapendi wokovu sana. Ukihubiri habari ya kuokoka utasikia ngoja nikaage. Kwenye uzinzi hatuagi, kwenye uchawi hatuagi. Hata kama wamelala wawili, unachomoka kiaina usiku, unarudi kiaina asubuhi, uagi. Kwenye wokovu ngoja nikaage. Hii inashangaza sana. Kwenye bangi uagi, kwenye madawa ya kulevya uagi, kwenye ushirikina uagi, kwenye wokovu nikaage. Ukihubiri habari ya kuokoka utasikia mimi siokoki, nilizaliwa dini fulani. Kwa hiyo kwa sababu nilizaliwa dini fulani, anajifanya mtunzaji mzuri sana wa maadili ya dini alikozaliwa. Mimi sijawahi kuona mtu anatunza maadili ya pale alipozaliwa. Duniani sijamuona hata mmoja.
Kama unatunza maadili ya pale ulipozaliwa, mbona ulizaliwa kwa maskini, hela unatafuta za nini?